Vijana ambao wana spidi na kasi, wana spidi na nguvu ya kutosha, lakini anazidi uzoefu.
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Stefani, refa anasema ni mkwaju wa penalty. Wananchi Young Africans wana robo finali wa CAF Champions League wanapata mkwaju wa penalty baada ya Stephane Aziz Ki. Ni master key on the move, ni tuta ama mkwaju wa penalty, faida kwa wananchi. Wow, Hussein Kazi ni kama anatafakari nimeingiaje na mkosi huu. Amekutana na mtaalamu ambaye ameitikisa Afrika na kipara kile cha Benchikha kinapata ujoto ujoto. Tazama ilivyokuwa ndani ya penalty area, ana commit foul, referee anasema ni penalty.
Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake, na Hussein Kazi akaenda kucheza miguu ya Stefan Kiazizi ndani ya eneo la hatari. Nini atakifanya? Ahmed Arajiga anafunika. Miongoni mwa nyota ambao wanatikisa vichwa vya habari barani Afrika, akihusishwa na klabu mbalimbali kubwa.
Ni Young Africans, Simba kwenye pressure, Rose na Dunda T T Stephane Aziz Ki ni master key. Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anaitazama nembo ya Yanga, anamkandika vibaya sana golikipa Ayub Lakred. Hussein Kazi kichwa chini na tafakari mambo amekwendaje. Dakika 20, Young Africans defending champions wa NBC Premier League wanaongoza kwa bao moja. Stephane Aziz Ki, mwite master key. Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli.
Na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale. Alipeleka mali upande wa kushoto.
Mudathir Yahya Abbas, Kibabage, Nixon Nzengeli weka pasi nyuma, Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede! Joseph Gede, Simba alikuwa wapi? Simba mbona kama waogopi? Bonge la striker kama ulimbeza, sasa nafanya vitu katika dabi ya kwanza. Malona anasema mbona hatuzungumuzi? Wanatandikwa bao la pili. Aziz Ki anafurahia, ni Joseph Gede. Dar es Salaam ni kijani na njano, Simba anakula chuma mbili, bomba mbili, control nzuri kabisa, mpira mrefu ikamkuta Gede, akamchambua Ayub Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba. Joseph Gede anamtambuka mlinda lango kutoka Morocco Ayubu Lakred, anamzidi maarifa wote hawa walikuwa kwenye kikosi cha AS FAR Rabat, wanafahamiana vizuri sana. Joseph Gede anaandika bao lake la tatu katika ligi kuu ya NBC. Mpira watengeneze tena jingine, lile imeshindikana.
Fred Michael, Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Mwamba Lusaka anamwekea Fred Michael, anaukomba mpira ule. Fred Michael, usimkatie mtu tamaa, anaweza kafanya maajabu wakati wowote. Ni Fred Michael Kubra anasema twende twende, kazi haijaisha. Dakika 74 palipo na moja ni Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Bila shaka anaelekeza kitu yeye na lile bango ama skafu ila naipenda Simba katika nafasi nzuri. Mwamba wa Lusaka Triple C, weka pasi chonganishi, pasi chocolate, pasi ice cream, inamkuta Fred Michael bwana amefunga katika dabi, ni 2-1. What a goal! Djigui Diarra yuko Charlie Oibindaban.
Alikuwa anauliza huyu Ibra Baka ndiye ambaye anazungumzwa, ndiye huyu hapa yuko chini.